Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kutangaza matokeo ya idadi ya watu waliohesabiwa nchi nzima mwezi Oktoba mwaka huu. Hayo yamesemwa leo Jumanne Septemba 6 mwaka 2022 na Kamisaa wa Sensa ya Watu na Makazi Anne Makinda, huku akisema awamu ya pili ya utekelezaji wa sensa tayari imekamilika, kwamba wameingia katika awamu ya tatu.
Hadi kufikia tarehe 5 Septemba 2022, kiwango cha kaya zilizohesabiwa nchi nzima na taarifa za kidemografia, kiuchumi na mazingira yake zimekusanywa ni asilimia 99.99. Napenda kurudia, hadi kufikia tarehe 5 Septemba 2022, kiwango cha kaya zilizohesabiwa nchi nzima na taarifa za kidemografia, kiuchumi na mazingira yake zimekusanywa ni asilimia 99.99. Zoezi hili limehitimishwa rasmi. Kwa upande wa sensa ya majengo, asilimia 99.87 ya majengo yote nchini yamehesabiwa na taarifa zake zimekusanywa. Kati ya majengo hayo yote yaliyokusanya taarifa zake, asilimia ya majengo yote hayo yaliyochukuliwa taarifa zake yamehakikiwa na anwani za makazi. Ndugu wanahabari, tunapenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi wote kwa ushirikiano wenu wakati wa kutenga maeneo ya kuhesabia watu na wakati wa zoezi la kuhesabu watu. Aidha, tunawashukuru viongozi katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya taifa hadi mtaa, kitongoji, shehia na kitongoji na shehia, kwa jitihada zao na ushirikiano wao kwetu wakati wote wa kukamilisha awamu hii ya utekelezaji wa sensa. Kwa namna ya pekee tunapenda kuwashukuru viongozi wa dini zote, vyama vya siasa, viongozi wa kimila, wasanii wote, sekta binafsi, wadau wa maendeleo kwa michango yao yote. Tunashukuru na tunasema asante sana. Ndugu wanahabari, kwa namna ya pekee tunapenda kuwashukuru makarani na wasimamizi wote kwa kazi nzuri walioifanya wakati wote wa utekelezaji wa zoezi hili. Vijana hawa wameonyesha jitihada kubwa na uzalendo wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao. Ni dhahiri kuwa kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini kwa pamoja tuliweza kuzikabili na hatimaye kufanikisha jukumu hili zito la kitaifa. Tunawashukuru makarani na wasimamizi wote kwa kurejesha vifaa vya sensa kama ambavyo imeelekezwa katika mikataba yao ya ajira za sensa. Aidha, kwa upande wa serikali, kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, tumehakikisha watumishi wote katika zoezi hili wamelipwa haki zao zote kwa mujibu wa mikataba yao ya kazi. Naomba nirudie hapa. Aidha, kwa upande wa serikali, kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu tumehakikisha watumishi wote katika zoezi hili wamelipwa haki zao zote kwa mujibu wa mikataba yao ya kazi. Tunapenda kuhakikishia kuwa serikali inathamini sana jitihada zao na watabaki kwenye kumbukumbu nzuri ya kuwa miongoni mwa vijana waliochangia maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, Tumeeleza kuwa tumekamilisha awamu ya pili ya utekelezaji wa sensa. Sasa tumeingia awamu ya tatu ambayo ni ya muhimu sana na inajumuisha shughuli zote za baada ya kuhesabu watu. Shughuli hizo ni pamoja na uchambuzi wa taarifa za sensa, uzinduzi rasmi wa matokeo ya mwanzo ya sensa na usambazaji wa matokeo ya sensa. Taarifa ya mwanzo itahusu idadi ya watu waliohesabiwa nchini na kwa jinsia zao katika ngazi zote za utawala. Matokeo haya yatatolewa mwezi Oktoba mwaka 2022 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua inayofuata ni kwa ofisi hizi mbili za takwimu, yaani NBS na OCGS, kuwahusisha wadau mbalimbali kwa pamoja kwenye mwongozo wa usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi, kwa lengo la kwanza kupokea maoni ya kuboresha zaidi na pili kuhakikisha matokeo ya sensa yanatumika na vyombo vyote vya maamuzi ndani na nje ya nchi kwa lengo la kugawa keki ya taifa na uwiano wao kwa watu wote waliohesabiwa nchi nzima. Sasa kwa sababu tulikuwa wawili na kamisa mwenzangu aweze kutoa neno la shukrani.
Asante sana Mheshimiwa. Takriban yote umeshayasema isipokuwa labda niongeze moja tu, ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza ilifanya sensa hizi tatu: sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na anwani za makazi kwa pamoja kwa kutumia TEHAMA, teknolojia ya habari. Na kwa katika historia ya sensa sasa, sensa hii imefanyika kwa ufanisi mkubwa sana na kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kwa hivyo hili ni jambo la kujivunia kwamba hizo takwimu zilizotolewa maanake hazikufanywa na wataalamu kutoka nje, bali tumefanywa kwa kutumia wataalamu wetu. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia sana na ni hatua kubwa ya maendeleo kwa nchi yetu, lakini tunashukuru kwamba tunawashukuru wataalamu wetu wamefanya kazi nzuri, lakini tunawashukuru vile vile kama alivyosema wanahabari. Wanahabari mlikuwa mstari wa mbele, mlikwenda kila ambapo sisi tulifika na mle ambao hatukufika. Kwa hiyo moyo huu wa uzalendo katika jambo la kitaifa unafaa uendelezwe, lakini si wanahabari tu, wanasiasa na viongozi wa jamii na taasisi zisizo za kiserikali, sote kwa pamoja tulilichukulia jambo hili ni jambo kubwa la kitaifa, na haya mafanikio tunayosema ni mafanikio yetu sote Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Asanteni.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.